Mwenyewe anachokicheza si unaona bana. Mchezaji katoka pale dakika 30 kajinamia kwa nini? Si anaona alichokifanya uwanjani. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wenyewe wanajitumia salamu kwa uwezo wao una mashaka.
Sasa mazoea.
Haya mazoea bana.
Ah, mazoea.
Usimsifie paka kutafuta shombo jalani Chagamba.
Ni kawaida yake.
Ah, vitu vya kawaida tu. Waganzi ikipigwa itawasaidia. Sio mimi. Wenyewe wamesema jamani Yanga tukutane hapa parobo. Kwa sababu kombe hili huwezi kuchukua bila kumtoa Yanga.
Mapema
Yapo mengi wenyewe anajua. Nenda kahoji mashabiki wa Simba wanne saizi. Kila mmoja na kiongozi wake.
Anayemkubali yeye.
Kila mmoja mwingine anakuambia dua langu linajulikana Chagamba. Kama hao walivyotamka pale Arusha kama namtaka Yanga Afrika, sisi tunasema tunataka zaidi. Zamani ujue ilikuwa wageni tunazungumza kwenye michezo ya kimataifa. Ikaja wageni tunahitaji mpaka kwenye mechi za ligi. Sasa hivi tena mpaka unacheza na timu watu gani?
Robo final.
Tafuta timu nyingine yenye matokeo bora zaidi kuliko Yanga msimu kwenye mashindano hayo ambayo Simba kashinda jana goli 3. Mimi naangalia huko. Haya wote wawili mabasi ya Tanga zafanana.
Kwamba anakutaka wewe.
Yote hapa atakayekuja mbele tutakwenda kumkandamiza ambao walipewa nafasi kwenye kipindi cha kwanza kuanza. Maana yake wanatuma salamu kwa Hersi Said na kamati ya utendaji ya Yanga kwamba msimu unavyokuisha waandike wenyewe barua za kutaka kuondoka Yanga wapigwe. Kwa hiyo Hersi ya kwenda pale Sevilla hivi hivi ndio hiyo sana kuja kuadhibu wa watu. Dua langu mimi naomba saizi Jayrutty ya mwenyekiti wa Simba.
Kwa nini?
Chagamba nilikwambia sisi msimu huu tutakwenda kuchukua ubingwa kwa sababu ya Ukichukua matokeo ya msimu huu Yanga Afrika, msimu hili nyuma hatuwezi kuwa mabingwa nchi hii.
yao wao wenyewe. Niko na Makonde mbishi kupita wote anayekwambia kwamba ukitaka kujua hapo kama Makonde wana maana kwenye dunia hii, yale jengo ya TRA ile pale mwasisi ni Makonde. Lakini shemeji anasema nyinyi watu wa Msumbiji.
Asili sasa nazungumzia. Sasa tunajielewa.
Yaani anasema wewe
Tanzania ukitaka kabila la hapa hapa ni peke ya Wagogo basi.
Wagogo peke yao.
Wengine wote wana asili zao.
Kwa nini Wagogo?
Sasa wale hawana walikotokea wale. Sasa mawili. Hawana au kiongozi wao hakuweka kumbukumbu, hajui
Kumbukumbu alikotokea.
Wale hawana.
Lakini wanasema kwamba wewe na Ronaldo mnaongea lugha moja kweli?
Kiportugizi sisi watu wa ng'ambo, lakini sio Tanzania kanyang'anya passport yangu bana. Mimi Mtanzania she. Mimi asili yangu ni hapa hapa.
Juzi Yanga ameondoka na ushindi wa goli moja. Sawa kaenda mbele lakini sio kwa idadi zile za magoli.
Zidi ya TMA Stars.
tatu. Ndio.
Nafikiri kwanza kwenye eneo la nasema la mchezo wa mpira kinachohitajika ni ushindi na kupata kile ambacho kinakuwa kina faida kwenye timu. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kusonga mbele kwenye hatua robo finali. Watu wengi walipenda tutumie sindano nyingi kwenye mtu ambaye haugui sana. Kwa hiyo TMA walikuja vizuri, walituheshimu. Unaona eneo lao la kuzuia, walijitahidi kufanya kile kitu ambacho wanakiweza na wakapunguza idadi ya magoli. Kwa hiyo mimi napongeze kwanza TMA Stars. Lakini pia ukiangalia baadhi ya wachezaji ambao walipewa nafasi kwenye kipindi cha kwanza kuanza, maana yake wanatuma salamu kwa Hersi Said na kamati ya utendaji ya Yanga kwamba msimu unavyokuisha waandike wenyewe barua za kutaka kuondoka Yanga wapigwe panga. Kwa sababu kama unashindwa kuperform dhidi ya TM Stars utaweza kujaribiwa kucheza na Chobwedo.
Kwa hiyo ngoja ngoja. Yaani kwamba wao wajiandikie wao wenyewe barua.
Yaani kama unashindwa kuperform dhidi ya TM Stars sasa unacheza na Chobwedo. Kocha atakuweka. Sasa utamlaumu mchezaji fulani acheze, ndio huyo sasa anawekwa na TM Stars anachocheza hakijulikani. Kwa hiyo wenyewe wachezaji waangalie wanatosha kuwepo Yanga kwa mahitaji ambayo wanaiona timu inayo.
Wajitafakari
Wenyewe wajitafakari, ikiwezekana mwisho wa msimu wanaweza kuandika barua hata kuzipitisha mlango wa uani wa Yanga Afrika kwa Hersi Said. Bana Simba tunaomba tuondoke tukatafuta changamoto sehemu nyingine hapa tumeshindwa.
Unaona nani na nani ambao unaona kabisa yani hawa barua zao zile za kwanza.
Ah, sasa hivi tutajani majina, mpira tunacheza hadharani. Yaani wewe mwenyewe unachokicheza si unaona bana. Mchezaji katoka pale dakika 30 kajinamia kwa nini? Si anaona alichokifanya uwanjani. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wenyewe wanajitumia salamu kwa uwezo wao, una mashaka mashaka kuendelea kuwepo ndani ya Yanga Afrika. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa waliangalie hili na ikiwezekana hata wao wenyewe kama wanahitaji kwenda kucheza wanaweza kuandika barua za kutaka kuondoka tu. Hersi Said ni kiongozi msikivu na ni kiongozi mwenye uchu wa mafanikio, ataacha aenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Ni kama mmefuzu, lakini wewe kama hujaridhika na ile goli moja kama mimi.
Mimi kwenye matokeo siwezi kutokuridhika na matokeo. Matokeo lazima niridhike nayo kwa sababu kilichokuwa kinahitajika ni kusonga mbele. Lakini tunazungumzia mwenendo wa timu ilivyokuwa inacheza kulingana na wachezaji ambao mwalimu alijaribu kuwajaribu katika mchezo ambao ulionekana wenyewe labda mahitaji yake ni makubwa, lakini sio mchezo wenye pressure kubwa. Lakini ameshindwa kufanya kile kitu ambacho tulikitegemea. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Ndio maana nimesema hapa viongozi wanatakiwa watazame hili, hata hao wenyewe waliopewa jukumu. Hasa kama ambao ulete maji uleta kwenye kisoda akadhani unataka ndoo. Maana yake unajua kabisa kuchota maji huwezi. Unaweza kusema tukaisingizia hata mkono unaniuma kabisa wengine.
Kuna watu walianza kuandika wakasema kwamba wachezaji wa Yanga wanashindana kukosa magoli mechi ya juzi.
Ndio walioanza, usiona wachezaji walioanza, usiona. Kikosi ukiona kile cha Yanga. Sasa wasemaje sasa? Yaani zamani ujue ilikuwa wageni tunazungumza kwenye michezo ya kimataifa. Ikaja wageni tunahitaji mpaka kwenye mechi za ligi. Sasa hivi tena mpaka unacheza na TMA.
Unahitaji wageni?
Mpaka tunacheza na wageni.
Sasa wachezaji wetu wazawa watachezaje timu ya taifa kutoka wapi? Kama mpaka zile ya TMA tu uonekane kufanya chochote, hata hiyo timu ya taifa unacheza AFCON unachezaje? Yaani mimi sijaelewana wachezaji wazawa wanajiona hao hawana majukumu ya kufanya sasa kwenye timu au wanajionaje?
Yaani maana hapo unawasema wachezaji wazawa.
Wazawa ambao wanapewa nafasi wako baadhi wanacheza vizuri, lakini kuna wengi kwenye hizi timu ukifuatilia, yaani uwezo wao ni wa kawaida sana. Sasa sijaelewa ni aina ya kujituma au ndio kipaji alichonacho kimeishia pale. Kama ni vipaji vyao ndio vimeishia pale, basi tuna kazi kama taifa ya kufanya. Kwa ajili ya kutafuta vipaji. Tumedondoka sana sasa hivi. Leo tena Yanga anacheza dhidi ya TMA, unataka mpaka yupo Pacome, yupo Max. Yaani zile mechi nakumbuka kipindi cha nyuma walikuwa wanacheza wachezaji wazawa tu. Wanacheza mechi zile na wanashinda goli 3 goli 4. Lakini sasa hivi yani hata ile mix ya kusema wachezaji wazawa niweke 9 watakacheza mchezo, mwalimu hawezi kujiamini kwa mazingira kama yale. Sasa ndio utakuta watu wanalalamika, oh, wachezaji wetu hawachezi, wanakaa sana benchi. Ndio mwalimu anajaribu michezo ambayo ina pressure ndio vile. Haya, kama wewe kocha ndio Pedri na Namori, unakoja kucheza mchezo na Azam, unaweka wale.
Itakuwa mtihani.
Kwa hiyo muda mwingine Wakati mwingine sio tunalaumu tu, tunalaumu makocha.
Wakati wameshindwa kuonyesha dhidi ya timu hii.
Hawa makocha mifumo yao inafanya kazi endapo vitendea kazi walivyoviweka uwanjani vinakubaliana na ule mfumo au kwenda kujituma uwanjani.
Vinakubali.
Lakini kwenye mazingira kama yale ukiwa unaendelea kumlaumu mwalimu kwenye matokeo inakuwa ni makosa. Yale ya juzi ni matokeo ambayo baadhi ya wachezaji waliopewa nafasi ya kuanza wametuangusha kwenye mchezo ule kwa sababu uwezo wao ulionyesha uwanjani ni mdogo.
Basi Lakini sio kwamba tunataka tuwape hongera na timu hii kwa mchezo walioonyesha, labda utafu wa mchezo ndio umesababisha wachezaji wakaonekana hawajaonyesha.
Hakuna kitu kingine. Matokeo lazima washiriki. Of course TMA walicheza lakini sio kwa standard hiyo za Chagamba. Sasa
Yani sio standard ya kuwazuia kabisa yani.
Si ndio hiyo bwana.
Sababu ile ilikuwa kukosa magoli.
Ndio leo tuna City na Birmingham tunaanza kukaa kujadili hapa Afrika. Yaani nasema bwana, na Birmingham City na Manchester City.
City.
Matokeo yatoke kama vile sema na Manchester City leo hawakuwa kwenye ubora wao. Kwa hiyo Yanga siku ile hatukuwa na ubora kwenye ubora wetu kwa sababu ya wachezaji waliopewa nafasi walishindwa kufanya kile ambacho tulikuwa tunakitaja. Lakini all to all tunashukuru tumepata nafasi ya kusonga mbele. Kilichobakia sasa tunaangalia hapo mbuyu gani unakuja, tutafute cheso ya aina size ya kukata huo mbuyu.
Na huo mbuyu unaokuja huo.
Sisi tunaandaa cheso. Mbuyu wote tutakakuja tutachinja tu. Tutachinja tu. Cheso haija kushinda na mti. Sasa unasema mninga mgumu, jaribu cheso uone.
Sasa jana wakati Simba ametangulia goli moja ukaniandikia message nasema hawamo.
Si ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Lakini hata kupita kwao sio mbaya kwa sababu kumeleta amani na tutakwenda kuwafunga na kuchukua ubingwa wa makombe yote mawili kwa kuna amani.
Je, mmefurahishwa na wao kupita?
Wamesogea. Kusogea ni vizuri kwa sababu ungetoka pale jana mabomu ungeweza kusikika pale. Na hiyo ni kitu ambacho sisi hatutaki hivyo.
Angetanisha na mabomu.
Kwa hiyo ushindi wao na kusonga mbele ndio nafasi nzuri ya kukutana na sisi. Na mimi dua langu linajulikana Chagamba. Kama hao walivyotamka pale Arusha kama namtaka Yanga Afrika, sisi tunasema tunataka zaidi.
Ngoja, wao walisema kama wanakutaka wewe.
Si ndio kawaida yao wanaweuka. Wakishashinda funga timu yote wanahitaji Yanga. Si ndio kivutio cha mpira Tanzania sasa hivi? Ya maana sasa hivi ili upime bora wako lazima uifunge Yanga. Kwa hiyo timu zimeshindwa kuifunga Yanga zaidi ya michezo 40 kwenye mashindano yote sasa hivi. Hiyo ndio timu ya kuzungumza. Utazungumza timu gani za Chagamba? Hebu tafuta timu moja ambayo wewe ikifungwa na kwa sherehe kwenye nchi.
Yanga ya kwanza.
Basi ndio hiyo hiyo, hakuna nyingine.
Simba ya pili.
Mazoea bana.
Sasa mazoea.
Mazoea bana.
Mazoea.
Usimsifie paka kutafuta shombo jalani Chagamba.
Ni kawaida yake.
Vitu vya kawaida tu. Au ushindi wa jana shaanza kutaja.
3.
Ushindi wa jana wamefunga goli 3 Dodoma.
Dodoma ambaye sio TMA.
Wao kumbukumbu yao sasa, wao wameweka kumbukumbu yao ya mechi iliyopita kwa sababu inaitwa sana na Dodoma. Kwa hiyo wameweka kama kisokolo. Juzi jua mzee ameenda kulipa kisasi ile mechi.
La.
Sasa tumekaa wiki moja Arusha. Sasa wanacheza Dodoma Jiji na wiki mbili Arusha. Wiki Arusha hajarudi. Wanaogopa Dodoma Jiji unasema. Kwa sababu hauwezo wa
Sasa TMA kakushinda wamepiga goli moja, mwenzako akampiga mwenzako ligi kuu chuma tatu.
mimi kwa hatua gani?
Robo finali.
Tafuta timu nyingine yenye matokeo bora zaidi kuliko Yanga msimu kwenye mashindano hayo ambayo Simba kashinda jana goli 3. Mimi naangalia huku. Moja tutafuta ambayo yenyewe Sasa unaona Chagamba, mimi siku nimemwona nimerudi leo baridi kali, nimepiga passport size naenda kulala kitanda changu, chumba changu, nalaumu kwa nini vipi?
Wewe hapa. Wewe hapa.
Baridi kali, nimenawa uso, nimenawa miguu na mikono, nimepitisha maji kidogo kwenye password hizi, nimeenda kujipumzisha. Si basi sasa naamka.
Kitanda chako.
Sasa unasemaje?
Kwa hiyo yani kile kilichotokea jana hakijakutisha yani.
Akija akinitishi na tunapongeza Simba mpata matokeo mazuri, of course huwezi kusahau iko.
Ile migoli ile iliyofunga magoli na migoli mizuri.
Magoli mazuri.
Wamefungwa goli zuri, wakashinda goli zuri.
Ngoja tufanye wewe unavyotaka Magoli mazuri zidi ya Kobisi bwana. Kila mtu ananing'iniza tu. Wenzao jana na jaji ili vipi? Wanamwambia dua Kamara arudi saa hizo. Tunapongeza kwa sababu amesonga mbele, lakini pia Azam FC walipata ushindi jana goli 3 kama sikosei. Chini ya Kitamba la bora amerejea jana kwenye eneo la ushambuliaji.
Dhidi ya Fountain Gate. Kama kawaida yake.
Ameongoza hapo ushambuliaji na nilimwambia Abdulkarim Popat, ili jitu liombeni sana dua. Kilichobakia sasa hivi ni mwalimu Ibenge kutafuta njia gani ya kufungua timu na pake basi. Basi ndio kilichobakia ndani ya Azam.
Kwa jana kawafungua.
Sasa wale mpake basi.
Kosa moja goli.
Waje pake basi. Sasa dakika kadhaa, dakika 10 hajafika kamba unapaki basi vipi?
Mshatenganisha na matokeo.
Hata ile mchezo tunacheza na Azam ule. Kama Azam uko na ufundi wa kufungua timu inapaki basi ungepata balaa siku.
Kivipi?
Sasa tuna kipindi vitu turudi.
Anye
Kuna kipindi sasa vitu turudi. Kwa sababu kila mara ikienda kule mbele haikai. Ona sio shida baka, kwamba hebu simama pale, kaa pale. Tusiende kule.
Tujipange huku huku.
Tutafuta balaa tukajipanga huku. Kwa hiyo nafikiri Azam ni wao wamecheza vizuri, wamepata nafasi ya kusonga mbele. Sisi dua letu tunaomba kati ya hao wawili, hasa huyu mmoja huyu. Huyu Hasani ndio tunamtaka sana huyu.
Hassan Hussein.
Kwa sababu sasa ameanza kujizungumza mwenyewe. Haya wote wawili mabasi ya Tanga zafanana.
Kwamba anakutaka wewe.
Yote hapa atakayekuja mbele tutakwenda kumkandamiza magoli ambayo hayana idadi.
Wewe sema ukweli, timu wewe mshinde ukamkandamiza mkubwa mwenzako.
Na hiko ndio kitakachomponza huyu atakayekuja hapa. Yes.
Akija na matokeo ya timu
Atageza papa kula mshipi.
Kweli?
Au unageza bunju kula mshipi. Mwenzio aliwi. Akifika juu papa chu anachwa tena. Kula yeye kole kole sasa.
Wanamwachia kwamba huyu aliwi.
Yule si TMA sasa ana madhara gani? TMA manaka hata matawi ya Mwanza apigi simu, matawi ya Dodoma apigi simu, ya Arusha apigi simu kucheza na TMA. Sasa aje mbele Simba waza muone. Ndio tunaenda kukusanyika sasa hivi, tunakwenda kuandaa mpango wa kumtoa mtu. Wao wenyewe wamesema bora hapa ambako wanaamini kwa ganzi ikipigwa itawasaidia. Sio mimi. Wenyewe wamesema jamani, Yanga tukutane hapa parobo. Kwa sababu kombe hili huwezi kuchukua bila kumtoa Yanga.
Mapema.
Wenyewe wamesema. Sasa hii haya ndio maneno tunawataka sisi. Kwamba wanashindwa kusema Yanga bora, lakini matendo hata kutembea kwako kunazilisha. Ni kama vile mtu anayepinga Mungu hakuna, subiri siku ndege itikisike. Uone kama kuna mtu ataomba mbuyu.
Anafumba macho.
Wote hawaombi mbuyu. Wanaangalia juu wanafumba macho. Lakini sasa hivi kwamba nasikia Mungu koko kote. Sasa mbona mnaangalia juu? Mungu yupo kwenye sehemu ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kufika. Ndio maana tunaangalia juu hivi.
Ndio.
Kwa hiyo wewe waacha endelee kupinga hivyo hivyo. Ila siku itakayotokea balaa pale. Chagamba nilikwambia sisi msimu huu tutakwenda kuchukua ubingwa kwa sababu ya ukichukua matokeo ya msimu huu Yanga Afrika, msimu huu nyuma hatuwezi kuwa mabingwa nchi hii.
Yao wao wenyewe.
Yaani matokeo tulionao kwenye msimu huu ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiachukua ukahamisha kwenye msimu uliopita nyuma, Yanga hawezi kuwa bingwa. Lakini msimu huu tutakuwa bingwa kwa sababu wapinzani tunakutana nao.
Kwamba wao ni dhaifu zaidi.
Umeona unaelewa haraka Chagamba.
Anakuelewa.
Kwani una PhD? Hela.
Hela hizo.
Basi na msimu huu tunawaambia ambao tunashindana nao kwamba hatubezi kwamba wao sio bora, tunabeza ni timu ambazo zinashindana. Matokeo ambayo kapata TMA hata wengine washapata kwenye mzunguko kwenye mechi za kwanza. Tumecheza ngao jamii, kuna mtu kapata matokeo kama TMA na akasema afadhali hivi kuliko vile ilivyonitokea. Kwa sababu ukichukua Yanga Miguel Gamondi ile ilikuwa ukiwa bora tunakufunga, usio bora tunakufunga.
Unafunga vyovyote.
Vyovyote unavyotaka wewe. Yaani wewe njoo vyovyote unavyotaka wewe. Inyeshe mvua utakufa tano, isinyeshe utakufa tatu. Kwa hiyo utachagua mwenyewe. Kama hoteli au lodge ndio ilikuwa Yanga ile. Lakini Yanga ile labda tukubembeleze kwanza, tukuchukue mpaka nyumbani, mazungumzo yawe mengi, ule unywe, baadaye mengine ndio aendelee.
Sasa hivi amchukue hoteli. Amchukue hoteli tunapeleka nyumbani.
Sasa hivi lazima tubembeleze, huwezi kuchukua hoteli sasa, Yanga unachukua hoteli, unaweza kusitia hela yako. Hii unakabla bembeleza kwanza. Sasa ndio maana wanaona kama TMA hajafungwa. Waje wao, si timu anazo.
Ndio.
Wote hawa wawili na sababu mmoja timu anayo. Kariakoo mwenzangu. Timu si anayo.
Mkubwa mwenzie.
Yupo kule Semani Mwalimu jana kashinda goli mbili.
Ndio.
Kwa timu yako vizuri.
Goli nzuri lakini malizia.
Si ndio hao wanataka mpaka small chance.
Heda moja hatari, moja amefinyia mtu ndio akaweka chuma.
Funga Yanga, watu hawajafunga Yanga miaka 4 sasa hivi.
Kwanza kubali goli zuri.
Zidi ya nani sasa Dodoma Jiji?
Sasa na wewe ukifunga dhidi ya timu nyingine usisifie.
Mimi jana zidi ya nani?
Dhidi ya Dodoma.
Kwa sababu wao wenyewe wamemfunga Dodoma baada ya kushangilia ushindi wa Dodoma, anaizungumzia Yanga. Wao wanataka mimi nizungumzie mechi ya Simba na Dodoma. Wenyewe mata mechi ile wamesema wametaja Yanga. Wako kempu kule, wamelala kwenye mahema kwa ajili ya kumfunga Dodoma.
Yani magoli aliyofunga mwalimu mazuri.
Mimi naambieni Yanga mshukuruni Wells huyu. Misimu minne ujue huu watano kupambana kama hivi sio kitu kidogo. Mimi sizungumzii mpira Tanzania hapa. Mimi nazungumza mpira duniani ujue Chagamba. Timu kukaa kwenye misimu mitano iko moto, ujue mambo yao ameza Manchester City, Yanga, Real Madrid, FC Barcelona chini ya kina Lionel Messi ndio anaweza mambo yao ujue. Huo mzigo kwa Barcelona na Chelsea balaa ujue.
Yaani unamaanisha ni misimu miwili basi.
Kidogo na Manchester United ya Babu Faga waliweza, FC Bayern Munich, PSG ndio anaweza mambo hayo, lakini chukua mwingine mweke hapo, si Chelsea, si Arsenal, si Atletico Madrid, uone balaa hapo.
Hizo.
Kwa hiyo Hersi Said alichokwenda kujifunza pale Sevilla, nimemwamini na nimeona kabisa kama kimemwingia, kwa sababu Sevilla alikuwa na mwendelezo wa kuchukua ubingwa wa Copa del wasema nini ile Europa League misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo Hersi akwenda pale Sevilla hivi hivi ndio hiyo sana kuja kuadhibu wa watu. Dua langu mimi naomba saizi Jayrutty ya mwenyekiti wa Simba
Kwa nini?
ili makundi yaongezeke pale.
Niongezee kundi jipya.
Sasa hivi unasikia mwenyekiti anaongelewa? Mwenyekiti wa Simba unamsikia sasa hivi?
Kwanza simsikii kwapi?
Sasa hivi ni nani na nani?
Sasa hivi Jayrutty na Mo.
Wana Yanga wote ombeni dua Jayrutty ya mwenyekiti wa Simba.
Kwa nini?
Si upinzani uongezeke. Kwa sababu kuna vita ya kumtoa tajiri, hujaelewa.
Upinzani.
Tajiri mwenyewe kaaka kwenye mikataba sasa hivi anaenda yeye kusaini. Kuna vita inaendelea pale.
Anaenda yeye.
Wataisema tu. Wacha waendelee hivi hivi. Kukalia kimya matatizo. Kwa sababu sio wanaogopa akisema aibu. Sisi Yanga watu yapo mengi wenyewe anajua.
Ila yapo.
Nenda kahoji mashabiki wa Simba wanne saizi. Kila mmoja na kiongozi wake.
Anayemkubali yeye.
Kila mmoja mwingine anakuambia Jayrutty, kuna mtu kishafikia hatua anasema Jayrutty ndio achukue timu. Jamani, tuna dhambi nchi nyinyi. Nyinyi jamani nyinyi.
Kwani kuna ubaya si mtu na pesa yake?
Yaani mkataba wa Jayrutty wa jezi ndio hela anajitolea Mo bilioni 3 kila mwaka. Bure hiyo bila chochote. Hata ile ambayo anakopesha ile bilioni 86 ambayo anadai ya bure bilioni 3 kwenye miaka mitano inakuwa shilingi ngapi?
Inakuwa
Miaka mitano
inakuwa milioni 10 bilioni 15.
Bilioni 15 unajua mimi nazungumza milioni 15,000 hiyo. Si mradi wa serikali kabisa. Mo katoa bure hiyo. Jayrutty anaweza?
Ngoja tuone kama ataweza.
Tushukuru kuendelea kuwataki hela hivi hivi. Mimi naamini faida anapata, faida ipo lakini ni ngumu kupatikana faida Simba na Yanga.
Faida ipo.
Watu wawili watakuwa washukuriwe sana Chagamba nakwambia. Kama kuna visanamu vya kujengwa tuanze nao hawa.
Nani na nani?
Mohamed Dewji na Ghalib Saidi. Chagamba kukaa mijitu unakusanya kina Pacome, kina Max Nzengeli, kina Fiston Mayele sio jambo dogo ujue.
Unaweka timu moja, unawalipa.
Wewe Chagamba, unachanganya kila chochote Chama, si Kennedy Musonda, si nani. Tano singerudi hizi bila JSM kuwepo. Mungu amweke Ghalib Said Mohamed.
Tano singerudi.
Serikali mlindeni huyu mtu asije kapata matatizo kama yule mwenzie.
Kama nani?
Kama yule mwenzie. Mlindeni huyu. Anatupa faraja huyu. Nchi inatulia zidi ya Ghalib Said Mohamed. Sasa Yanga Afrika kwa zaidi ya asilimia 40 Tanzania Chagamba. Yanga akishinda ndio nchi imeshinda Chagamba.
Asilimia 40.
Kabisa nakwambia. Kwa tumshukuru Ghalib Said Mohamed chini ya kiongozi wake na kiongozi wa Yanga Afrika Rais Injinia Hersi Said, lakini makamu wa Rais Arafat Haji na viongozi wa kamati ya watendaji. Kwanza wametuletea amani kwenye nchi yetu. Tumekuwa tunazungumza lugha moja. Sasa huwezi kujua nani shabiki nani mwanachama, na hii ndio inavyotakiwa Chagamba. Wote tunajenga nyumba moja, hatuwezi kugombania vitu.
Wote tunajenga nyumba moja?
Hatuwezi kugombania vitu.
Sawa. Umemaliza?
Kuna wadau wangu. Mbona ndio sawa?
Wadau wako alokununulia simu hapo?
Kwa mpaka si anunulia simu najua. Mbona nichimba Chagamba?
Wasalimie.
Simu nitapata tu. Kuna kitu kinaitwa subira ndio mila ya Mungu Chagamba.
Wasalimie wadau. Wasalimie wadau.
Mchungaji Kapela kutoka USA, lakini my brother Abu kutoka Magomeni kwa sasa yuko London pale akifanya shughuli zake. Lakini si nikamsahau mwanangu Bajuni kutoka Japan, leo nimemkumbuka sana mwanangu, tuko pamoja sana. Ba JB kutoka Jumbi. Badilisha sura.
Mchawi ana rangi.
Mchawi ana rangi kutoka Zanzibar.
Ndio.
Si nikamsahau mwanangu nani tena mwingine. Anatosha Chagamba kwa leo. Maana na utitili wa wana watu wa Singida, Sumbawanga ambako nakuchukulia bima.
Hao wanaitwa.
Na familia huko kote timu yetu wote huko.
Hao Sumbawanga na ni kule kwenye bima.
Lakini kuna mwanetu anaona wapi yule?
Wapi?
Mwanetu yule wa nini alikuja hapa station siku ile.
Yule Andrea. AK Chagamba wa Mbinga.
Andrea anatoka wapi yule? AK Chagamba Mbinga.
Ndio.
Mbinga sehemu gani sasa?
Mbinga mjini pale.
Tutakuja Mbinga kutembea siku yote huko. Chagamba wa Mbinga.
Au sio? Ndio.
Andrea tuko pamoja sana brother. Isaka Meno kutoka Zanzibar, lakini mwanangu Mbaruku kutoka Zanzibar, tuko pamoja sana, tunasema tunapiga kichwani bado napumua.
Uloa. Shukrani sana kwa kutufuatilia.